Matangazo ya moja kwa moja tukiwakaribisha hapa kwenye uwanja wa Amaan Complex ya Simba Sports Club, mnyama mkali, mabingwa mara nne kombe la Mapinduzi, wakiwa wanaingia uwanjani kucheza na wana fainali wa msimu uliopita. Unafuatilia soka tu popote ulipo, kama wenzako akina Shahani Rashidi, Malubadu Masangula naye wanakutana wote marafiki, mmoja Simba mwingine Yanga. Lakini kwa upande wa vikosi vya timu zote mbili, Simba leo mabadiliko kadhaa, ikionekana ameanza Ali Salim, lakini vile Kennedy Juma, Israel Mwenda, mawili matatu yakizungumzwa. Boko pamoja na Onyango ameshacheza timu moja yote ya Simba, wanafahamiana vyema. Na kwa upande wa Singida Fountain Gate mabadiliko, BMA Kano ameanza, Yahya Mbegu ameanza, na Deus Kaseke mchezo uliopita pia hakuanza na hii ameanza. Na kwa filimbi yake hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 Kombe la Mapinduzi. Hapa watu wengi roho zao zitakuwa zinadunda kwenye mifuko ya shati kutokana na kila mmoja anatamani kushinda. Upinzani ni mkubwa. Sadio anapunguza moja moja, Sadio Kanouté anaweka kwenye njia ndani, huku imemkuta Willy Somba Onana. Onana na fenti ndani, Onana anababatiza mpira ule, kona. Mbona asubuhi sana, mbona mapema mapema? Imewekwa kwenye njia kule, imkute baba Esther Shomari, show me the way. Kapombe anababatizia mtu kule kwenye mkono, ni foul, free kick nje ya penalty area. Mwamuzi Nasir Salum na mkono uliohusika akitupa mbali kumtafuta Boko, anakataa BMA Kano, tibua tibuele, kati wa mtu mwamvuli pale, wa pili amegomewa, free kick. Kadi ya njano ya kwanza ya mchezo akipewa Habibu Kiombo kwenda kumsukuma Israel Mwenda. Mwenda ni Onana tia mtu mwamvuli akazuia mali, akaja mwingine akataka kumuongeza na yeye. Shughuli ndio ilipokuja kuwa nzito alipopiga mpira ule Kaseke. Kuna hali ya kutokuelewana kati ya Shemalon pamoja na Ali Salim. Israel Mwenda ameiomba huku, itamkuta foul. Penetration moja nzuri sana ile pass ilopigwa, cheza kwa maarifa sana ile Israel Mwenda. Rushwa tena Yahya Mbegu, Biemekano kapoteza mpira ule Mbegu. Onana kwenye nafasi nzuri, cheza watu ndani na Boko kule. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Hiki ndio ambacho kilitokea, aliwekewa John Boko. Morris Chukwu akaenda kacheza na mwili ule wa Boko kumuondoa kwenye njia. Mwamuzi akahesabu kama ni fair challenge. Jaribu shuti la chini kule, kana kama uzuri. Ali Salim, Morris Chukwu. Oho! Oh! Imekuwa kama mashindano ya kukosea hivi. Morris Chukwu kakosea, lakini hata Boko hakutarajia kwamba Chukwu afanye jambo kama hilo, kwa sababu hata pasi yenyewe pia ilikuwa ni no look pass. Imekuwa tena kwa Duke Abuya, anaitumbukiza kubwa huko ndani, gonga kichwa cha Tesa, Ali Salim anatoa nje. Ilifika kwenye kichwa kile cha Habibu Kiombo, lakini kumbe Duke Abuya alishachungulia mahali alipo Kiombo. Positioning ya Ali Salim ikawa nzuri. Kaseke amezungusha ndani kule, nagonga kichwa mparaza, lakini akaa uzuri goalkeeper. Shinyanga Shooting, mmoja kati ya wachezaji waliokuwa kwenye timu hiyo ni Ibrahim Maestro, ambalo unaona kabisa hapa kuna jambo la kwenda kutokea. Oho, Chukwu leo. Haya, kwenye nafasi General Moses Phiri ndani ya boksi. Phiri Moses, mpira unaishia kwa goalkeeper Ibrahim Abdallah Rashidi. Zimepigwa pigwa za kupigwa hapa, lakini goalkeeper akakaa vyema.
Kwenye nafasi sahihi, muda nao ulikuwa sahihi pale. Alikutana hapa na Ali Salim. Hii ni ile ya mwanzo ambapo Ali Salim anataka kutoa maelekezo, inatumbukiza ndani kule, nafasi oh, anaikosa nafasi ile Elvis Rupia. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika namna hiyo, na Jose Silumbe Semaro ilikuwa inadundia kwenye mifuko. Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Twende zetu sasa kwenye dakika 45 za kipindi cha pili, ball kwa ball. Leo kuna utamu kwelikweli hapa kiwanjani, moja kati ya mechi ambazo unatamani zingekuwa kwenye robo ama nusu fainali ili tuweze kuenjoy zaidi, lakini nani ajuae, tuombe kheri. Mohamed Musa ameingia nafasi ya Hamisi Abdallah. Mohamed Musa huyu anashambulia, nadhani kuna aina anawekwa chini. Onana kuna namna ya kumkaba, ukitumbukiza kubwa ndani kule, free kick inakwenda moja kwa moja ndani ya nyavu ile, kama anavyopiga free kick Ronaldo, na hata kushangilia kafanya vile vile kama Ronaldo. William Somba Onana, wenyewe wanakuambia ni mali. Alichungulia ile watu walivyosimama, akaitumbukiza moja kwa moja, amejikuta kwenye nyavu goalkeeper Ibrahim Rashid Abdallah Parapanda akipishana na mpira, yeye anaenda kwenye nyavu, mpira unaenda far post, yeye akienda kudaka kwenye near post. Wengine wanasema bado, wengine wanasema fimbo zinaendelea. Kijiri inaenda kukutana ile kadi ya njano anaonyeshwa Kevin Kijiri kwa namna ambavyo aliingia kwa Israel Mwenda, tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, cheza golikipa na gonga mwamba inatoka. Alitumbukiza Duke Abuya akaugonga mwamba, kichwa kilipigwa na Kiombo ile, kiweka kwenye njia tena kwa Kaseke, wanachomoka kwa kasi sasa. Singida Fountain Gate ameingia ndani, Rupia imekunjwa mbali kule, amechelewa Habibu Haji Kiombo. Kaseke alichungulia mbali kule, akamwona Kiombo akamwambia chukua hiyo, naye akataka kuisusa hapa kwa Abuya, ila kasi ya mpira Kenneth Juma imewekwa kwenye blind side huku kwa Shomari Salum Kapombe anaitumbukiza ndani nzima nzima huku, piga shuti leo! Amerejea, amerudi, amerejea ama amerudi, au A na B vyote ni sawa. Luis Miquissone, Shomari Kapombe alichungulia ile ikapigwa chini chini huku kwa guu la kushoto akasukumiza kwenye nyavu. Luis Miquissone akizidi kuwaweka Simba pahala pazuri kwenye msimamo wa kundi lao. Utamlaumu bure tu Ibrahim Rashid Parapanda. Na bado Baleke inawekwa kwenye njia tena, Miquissone kona. Hey, hey. Ilitupwa nzuri sana ile kwenye njia, lakini BMA Kano akagoma. Kadi ya njano kwa Yahya Mbegu. Ahmed El bado ametulia. Sasa mkute baada ya mechi kuisha, kana wenzake wakina Daudi anaonywa kadi ya njano, alishamuonya, atakushangaa mara ya pili tena. Kadi ya njano kwa Ali Salim. Ile chenga inaitwa mate ya mlevi, anapotema na anapofukia tofauti. Shomari Kapombe kwenye boksi lile, giza chini chini huku. Bado Kanuti, Mohamed Musa, kauzuri goalkeeper Ibrahim Rashid Parapanda. Mabeki wa Singida wakawa wanaupisha hawataki lawama hivi, wanaogopa kuonekana wameshika.
Mohamed Musa hakuangalia golikipa alipo, akajikuta amemnyoshea. Naam, alikanyagwa na BMA Kano. Ahmed Ali pamoja na mashabiki wale wanachama wa Simba. Anatoa kadi ile. Ndo staili gani tena hiyo? Refa naye katoa ya kwake hii. Free kick wakipata kadi ya njano. Katika vitu ambavyo wala huwezi kushangaa ni Sadio Kanouté kupata kadi ya njano. Unaweza ukashangaa akimaliza dakika 90 bila kadi, na si kadi kilo na Chuku. Morris Chuk. Uzuri golikipa Ali Salim Katoro kwamba yuko sawa sawa, yuko barabara. Shuti la Chuku kuliweza lile si jambo dogo. Dakika 90 zikimalizika kwa filimbi ya Nasri Salum Msomali. Taradadi hapa likizidi kushika hatamu, likizidi kuchanganya. Mimi ni Pascal Kabombe. Simba magoli 2, Singida Fountain Gate 0.